Jomo Kenyatta, baba wa taifa la Kenya, na Wakenya wengi humkumbuka kwa jina la Rais Msaliti. Kwani alifanya nini Jomo Kenyatta mpaka baadhi ya Wakenya humkumbuka kwa jina la Rais Msaliti? Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kuiangaza historia ya Jomo Kenyatta, historia ambayo itaweza kukuacha mdomo wazi, historia ya kusisimua. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jomo Kenyatta alizaliwa katika kijiji cha Ngenda nchini Kenya. Kenyatta, jina ambalo aliweza kupewa na wazazi wake ni Kamau, na familia yake ilikuwa ni familia kutoka Kikuyu, na tarehe yake ya kuzaliwa haijulikani, lakini baadhi ya vyanzo vinaeleza kwamba Kenyatta aliweza kuzaliwa mnamo mwaka wa 1890, huku baadhi ya vyanzo vingine vikieleza kwamba Kenyatta aliweza kuzaliwa katika mwaka wa 1897 na vingine vikisema alizaliwa mwaka wa 1898. Baba yake na Jomo Kenyatta alifahamika kwa jina la Muigai na mama yake aliitwa Wambui. Hiyo ndiyo familia ya Jomo Kenyatta. Familia yao iliishi katika boma karibu na mto Tiririka, ambapo walikuwa wakilima mazao mbalimbali na kufuga mifugo mbalimbali aina ya kondoo. Baba yake na Kenyatta, Mzee Muigai, alikuwa ni tajiri haswa. Alikuwa ni tajiri kweli kweli, kwa sababu aliweza kufanikiwa kuoa wanawake zaidi ya mmoja, na kila mwanamke alikuwa akiishi katika nyumba yake, kwa maana kwamba Mzee Muigai alikuwa yuko vizuri kweli kweli katika masuala ya fedha. Kenyatta alilelewa kulingana na desturi na imani za Kikuyu. Jomo Kenyatta alipofikisha umri wa miaka 10, masikio yake yaliweza kutobolewa kuonyesha sasa ameshatoka kwenye utoto na ameanza kukua. Baada ya muda kidogo, mama wa Jomo Kenyatta alizaa mtoto mwingine, na siku chache mbeleni Mzee Muigai, baba wa Jomo Kenyatta, aliweza kupoteza maisha, kitu ambacho kilipelekea mama yake na Jomo Kenyatta aitwaye Wambui kurithiwa na mdogo wake na Muigai aliyefahamika kwa jina la Ngengi. Kisha Jomo Kenyatta akaitwa Kamau wa Ngengi. Hivyo basi, kwa kipindi hiko mila ya Wakuyu ilikuwa ni kwamba ikiwa mwanaume atafariki, basi mke wake atarithiwa na mdogo wake. Na baada ya miaka kadhaa kupita, mama wa Jomo Kenyatta aliweza kufariki dunia. Kisha Kenyatta akatimuka na kwenda kuishi kwa babu yake, na babu yake na Jomo Kenyatta alikuwa ni mganga. Hivyo Jomo Kenyatta alikuwa akimsaidia babu yake shughuli mbalimbali za uganga, kitu ambacho kilimfanya babu yake na Jomo ampende sana Jomo Kenyatta. Ilipofika mnamo mwaka wa 1909, Jomo Kenyatta aliondoka kwa babu yake na kwenda sehemu moja itwayo Thogoto pale pale nchini Kenya. Alipofika sehemu hiyo, Jomo Kenyatta alijiandikisha kama mwanafunzi wa kanisa la Church of Scotland Mission, yani kwa kifupi CSM. Kanisa hilo lilikuwa liko pale nchini Kenya, lakini liliweza kuongozwa na watu kutoka England wakizagaza dini ya Ukristo pale nchini Kenya. Hivyo Kenyatta akaweza kujiunga katika kanisa hilo na akawa Mkristo kweli kweli. Baada ya kuweza kupokelewa kama Mkristo, Jomo Kenyatta ama Kamau alibatizwa mnamo mwaka wa 1914 na alichagua jina la Johnston. Hilo ndilo jina ambalo aliweza kubatizwa nalo na ndio jina lake la ubatizo Jomo Kenyatta. Ilipofika mnamo mwaka wa 1929, Kenyatta alipata fursa ya kwenda London nchini England, na wakati huo Kenyatta alikuwa tayari na familia, kwa maana kwamba alikuwa na mke pamoja na watoto. Kenyatta aliweza kuiacha familia yake mwaka huo 1929 na kwenda pale London nchini Uingereza. Alipofika pale London, lengo lake kubwa ni kushughulikia masuala ya ardhi ya Wakikuyu, ambapo kwa kipindi hiko Waingereza ndio walikuwa wakitawala pale nchini Kenya. Hivyo Kenyatta alikaa sana London na aliweza kusoma vyuo mbalimbali na akapata elimu kubwa zaidi, kwa sababu alitoka katika kanisa ambalo linaongozwa na watu kutoka Uingereza. Hivyo basi Kenyatta alikaa sana pale London na mwisho wa siku aliweza kurejea nchini kwa Kenya Baada ya vita pili ya dunia mnamo mwaka wa 1946, tangu 29 mpaka 46 alikuwa nchini England katika jiji la London, na aliweza kupata elimu kubwa kweli kweli akiwa huko. Wakati Kenyatta ameweza kurejea pale nchini Kenya mwaka wa 1946, umri wake ulikuwa unakadiriwa 51 52 hivi. Na alipoweza kurudi Kenyatta aliendelea na maisha yake, lakini safari hii alikuwa na uwezo mkubwa kweli kweli wa kuweza kung'amua baya ni lipi, zuri ni lipi, kwa sababu aliweza kusoma katika vyuo vya pale London. Hivyo Kenyatta alianza kuona watu ambao wanaendesha nchi yao Waingereza sio watu wazuri, hivyo akaanza kuunda kikosi cha wapigania uhuru ambao wengi wetu tunafahamu kwa jina la Mau Mau. Hivyo basi Mau Mau walianza kuwa maarufu zaidi pale nchini Kenya, na Waingereza wakaanza kugundua kuna watu ambao wanataka kuweza kuwapindua, kuondoa pale nchini Kenya. Hivyo wakaanza msako wa mtafute mtafute, ni nani hawa Mau Mau, ni kina nani na viongozi wake ni kina nani. Na ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1952, Mau Mau ilikuwa maarufu zaidi pale nchini Kenya, na hapo ndipo alipoweza kudakwa viongozi wa Mau Mau sita akiwemo Jomo Kenyatta. Walipelekwa mahakamani na Uingereza, na walipoweza kufikishwa mahakamani, Jomo Kenyatta alisema yeye hahusiki na wala hahusiani na Mau Mau, lakini ushahidi wake haukujitosheleza. Hivyo Waingereza wale wakamburuza ndani, kwa maana kwamba aliweza kufungwa Jomo Kenyatta. Kenyatta aliweza kuhukumiwa kufungwa na alikaa katika gereza la Lokitaung kuanzia mnamo mwaka wa 1952 hadi mwaka wa 1959. Kisha akahamishwa katika gereza lingine ambalo linafahamika kwa jina la Lodwar kuanzia mwaka wa 1959 hadi mwaka wa 1961. Jomo Kenyatta akiwa gerezani aliamua kufanya mapinduzi makubwa kweli kweli, akidai ya kwamba siku akitoka ndio siku ambayo anakwenda kulipambania taifa la Kenya liwe katika ramani nzuri na kuweza kupata uhuru wake. Na 61 wakati Tanganyika ama Tanzania inapata uhuru, ndipo ambapo Jomo Kenyatta alipoweza kutoka gerezani, na hapo hapo akaanzisha kampeni ya kuweza kuondoa Uingereza pale nchini Kenya, kitu ambacho kilipelekea Jomo Kenyatta akajiunga na chama cha KANU ambacho kilisaidia sana kwa sababu kilikuwa na wafuasi wengi, na moja kwa moja wakaweza kujizolea uhuru mwaka 64. Kutokana na Jomo Kenyatta kuwa katika mstari wa mbele kupambania uhuru, alifanikiwa kuwa rais wa Kenya na ndiyo rais wa kwanza wa nchi ya Kenya, baba wa taifa Jomo Kenyatta. Baada ya kuwa rais wa Kenya, mambo yaliweza kubadilika kweli kweli kwa upande wa Kenyatta. Kenyatta baada ya kuwa rais, kwenye utawala wake alipinga upinzani wa vyama vingine, na kama ambavyo nafahamu ya kwamba siasa huwa ina mambo mengi kweli kweli, mara nyingi chama tawala huwa kinadidimiza chama kingine. Ndivyo ambavyo Jomo Kenyatta alivyokuwa anafanya, na kuna wakati alihitaji kabisa kiwe chama kimoja pale nchini Kenya. Hakika watu walishangazwa na mtu ambaye waliweza kupambania naye uhuru ameweza kubadilika ghafla baada ya kuweza kupata uongozi. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba jasiri aachi asili, Jomo Kenyatta aliweza kupata jina na aliweza kujiunga na Wakristo ambao wanatoka pale nchini England tangu zamani. Hivyo Jomo Kenyatta akaanzisha ama akawa anahimiza upatanisho kati ya makabila ya Kenya na jamii ya wazungu kutoka pale nchini England, ikiwa ni kinyume na raia wa pale nchini Kenya. Hayo yalikuwa ni matakwa yake yeye mwenyewe Jomo Kenyatta, na hapo watu walimuita rais msaliti, rais ambaye ameenda kinyume na watu ambao waliweza kufanya nao kazi ama raia wake. Kenyatta katika uongozi wake hakuishia hapo, aliweza kujiunga na Jumuiya ya Madola ya Mataifa ambayo ilikuwa ikishikilia sera za kigeni inayounga mkono sera za magharibi, kwa maana jumuiya hiyo ilikuwa ikiunga sera kutoka nchi za mbali, nchi za bara la Ulaya zikiletwa huku barani Afrika, na Kenyatta alikuwemo mule akiweza kuunga mkono sera hiyo. Hakika Watu wa Kenya hawakuweza kuamini kama Kenyatta ameweza kubadilika kiasi hiko. Lakini Waswahili wana msemo wao unaosema ya kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Tarehe 22 Agasti mwaka wa 1978, Jomo Kenyatta aliweza kupoteza maisha akiwa amekaa ofisini kwake, na aliweza kupoteza maisha akiwa na umri ambao unakadiriwa miaka 80 mpaka 81. Jomo Kenyatta baada ya kuweza kupoteza maisha pale ofisini, yeye alikuwa ameweza kuacha familia yake, watoto 8, akiwemo Margaret, Uhuru Kenyatta, Nyokabi, Muhoho na wengine. Na katika maisha yake aliweza kuoa wanawake 4, kwa maana kwamba kila mwanamke alikuwa akimuoa kwa muda wake. Hivyo basi, hiyo ndio historia fupi ya rais kutoka pale nchini Kenya, Jomo Kenyatta, ambapo utawala wake uliitwa ni wa kidikteta kwa sababu hakutaka watu waweze kutoa maoni, bali yeye ndiye alikuwa akiamua kila kitu baada ya kuweza kushika uongozi ama usukani wa taifa la Kenya. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako hapo katika sehemu ya comment.